Breaking news. Yanga yatangaza kuachana na kocha Nasreddine Nabi. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Taarifa kubwa ni kuhusiana na Young Africans kuachana na kocha Nasreddine Nabi, taarifa ambayo imetolewa usiku wa kuamkia leo kupitia vyanzo mbalimbali vya taarifa vya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Nitakusomea taarifa hiyo kama ambavyo imewekwa katika mtandao wa kijamii wa Instagram wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Inasema, taarifa kwa umma, uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuachana na kocha wake Nasreddine Nabi baada ya kocha huyo kuomba kutoongeza mkataba mpya. Mkataba wa kocha Nasreddine Nabi na klabu ya Young Africans Sports Club umemalizika mwishoni mwa msimu huu, na baada ya kumalizika kwa mkataba huo, uongozi wa Young Africans Sports Club ulikutana na kocha Nabi kwa ajili ya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya, lakini Nabi aliomba kuondoka ili akapate changamoto mpya. Akiwa kocha mkuu wa Young Africans Sports Club, Nabi amefanikiwa kutwaa mataji mawili ya ligi kuu ya NBC, mataji mawili ya kombe la shirikisho la Azam, mataji mawili ya ngao ya jamii na kuifikisha timu yetu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la CAF kwa maana ya kombe la shirikisho Afrika. Uongozi wa Young Africans Sports Club unamshukuru kocha Nasreddine Nabi kwa mchango wake katika kipindi chote alichofanya kazi kwenye timu yetu na unamtakia kila la heri katika safari yake. Aidha, uongozi wa Young Africans Sports Club umeanza mchakato wa kumpata kocha mpya atakayechukua nafasi ya kocha Nasreddine Nabi. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano siku ya tarehe 14 mwezi wa 6 2023, Young Africans Sports Club. Hiyo ndiyo taarifa ambayo imewekwa katika mtandao wa kijamii wa Instagram ya Young Africans ikieleza wazi Young Africans kufikia makubaliano ya kuachana na aliyekuwa kocha wao mkuu Mtunisia Nasreddine Nabi ambaye anaondoka na ndani ya timu hiyo baada ya kuomba kutoongeza mkataba mpya kutokana na kile alichokieleza kwamba anahitaji kwenda kupata changamoto mpya sehemu nyingine. Kumbukwe Nasreddine Nabi amehudumu ndani ya kikosi cha Yanga kwa kipindi cha misimu miwili ambapo katika misimu hiyo miwili amefanikiwa kutoa mataji sita ambayo ni ligi kuu soka Tanzania bara mara mbili, kombe la shirikisho la Azam Sports mara mbili, lakini pia amefanikiwa kuchukua taji la ngao ya jamii mara mbili, hivyo kufanya jumla ya mataji sita ambayo amefanikiwa kuyatwaa akiwa na kikosi cha klabu hiyo ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia ikumbukwe msimu ambao umemalizika siku ya Jumatatu hii kwa maana ya msimu 22-23, Nasreddine Nabi ameiongoza Young Africans katika fainali ya kombe la shirikisho Afrika ambapo wamefanikiwa kuibuka washindi wa pili. Kila la kheri kwa Nasreddine Nabi, Baba Nabi. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana on notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.